Siamini sana waliotupeleka gerezani walipenda tutoke na afya njema, kwa sababu unapompeleka mtu gerezani asiye na hatia, naomba mnielewe kwa makini sana kwenye pointi hii. Kumpeleka mtu asiye na hatia mahakamani alafu ukampeleka gerezani kwa kutumia mifumo ambayo kimsingi ni mifumo inayotakiwa itoe haki, kwa kutengeneza uwili ama utatu haramu, kwa maana ya utatu usio mtakatifu, kati ya hakimu, waendesha mashtaka na ofisi ya DPP, na hiyo mamlaka iliyowatuma ndio mamlaka isiyojulikana ya tatu. Kutumia sheria, nafasi, mamlaka vibaya, kuwatesa watu kimwili na kifikra, si jambo jema kwa taifa letu. Lakini pamoja na utatu haramu huo uliotupeleka gerezani, nazishukuru sana mahakama za rufaa na mahakama kuu kwa kuliona jambo hili na kulitolea maamuzi ambayo wameyatoa. Lakini maamuzi haya yametolewa baada ya siku 104. Maamuzi haya yametolewa baada ya wiki 15, yametolewa baada ya miezi 3.5. Hiki ni kielelezo cha upungufu mkubwa wa mifumo yetu ya kutoa haki. Unapokwenda magereza ama unapokuwa ni mhudhuriaji wa mahakama wa mara kwa mara, ukaona hali ya mateso wanayopewa mahabusu, alafu ukaona kuna binadamu mwingine anawiwa kumpeleka mtu kwenye mazingira yale kwa kumwonea, na mifumo yetu ya utoaji haki haina namna ya kumreprimandi mtu huyu, namna ya huyu anayepoka haki anathibitiwa vipi? Sisi tumeishi magereza miezi 3.5, completely unlawful imprisonment. Na sisi ni kielelezo tu, wako maelfu wengine kule ambao wana unlawful imprisonment. Mahabusu ama remandees ni watu ambao hawajatiwa hatiani, lakini wanapokuwa katika magereza, sifa pekee ambayo inawatofautisha na wafungwa ni kwamba hawa wanaweza kuletewa chakula kutoka nyumbani kama mnataka, na hawa hawafanyi kazi. Hawa remandees, yani watuhumiwa, mahabusu. Lakini maisha mengine yote na sheria nyingine zote za jela zinafanana. Kwa hiyo sisi katika mifumo yetu ya utoaji haki tunasema you are innocent until proven guilty. Lakini kwa namna ya maisha ambayo watu wanaishi magerezani, you are guilty before you are proven guilty. Sasa hili ni jambo ambalo sio jema sana. Na niseme tu wazi kabisa kwamba hatuna tatizo na mahakama zetu. Kimsingi, hatuna ugomvi na judiciary ya nchi yetu. Na udhaifu wa judiciary ya nchi yetu unasababishwa na serikali. Kinachofanya mfumo wetu wa utoaji haki ukaonekana tatizo, ukubwa wa tatizo unaanzia polisi. Mahabusu za polisi alizozungumza Mheshimiwa Matiko, Polisi sheria inawahitaji kuwa na mahabusu kwa masaa yasiyozidi 48. Lakini Oysterbay kuna mahabusu wamekaa pale wiki na miezi. Polisi zetu wanaweka rumande watu kwa wiki 2, 3, 4. Na hawakai rumande kama ni rumande. Wanakaa rumande kwenye mateso makubwa. Watu wanakuwa subjected to torture kwenye vituo vya polisi, kuwalazimisha aidha wakiri makosa, mtindo ambao unatumiwa na polisi ndio, lakini wa kizamani sana. Kwa hiyo watu by the time wanakuja kufika mahakamani wameshateswa kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba mfumo wetu wa haki unastahili kufanyiwa kazi ya ziada. La pili la kubwa la kulizungumza hapa niseme kwamba sijutii kuwa gerezani kwa siku 300, siku 104. Japo haikuwa halali, ilikuwa ni unlawful imprisonment, lakini tumejifunza mambo mengi sana. Na tutakuwa hatukuitenda haki kama tuliyoyaona na kujifunza tukiwa kule. Hatutayazungumza kwa sauti kubwa sana ili mamlaka yoyote iweze kutenda yale ambayo wanafikiri yako kwenye mamlaka yao. Sisi tutazungumza katika vyombo vya habari kama navyozungumza hivi, tutayazungumza bungeni, tutayazungumza kwenye mikutano tunayopata fursa ya vyama vya siasa. Lakini na ninyi waandishi wa habari, hasa wale mnaofanya investigative journalism, tunaomba myatafakari namna bora ya kuyafanya haya. Ni bahati mbaya sana magereza hawaruhusu kupiga picha. Kwa hiyo huenda wanaohukumu watu kwenda magereza hawajawahi kufika magereza. Nilitamani kupiga picha, nimeandika mambo mengi, nimeandika vitabu nikiwa magereza. Nikasoma sheria ya magereza, nikatambua kwamba nikitoa matamko lazima niyapitishe kwa mguu wa gereza ili dunia ijue. Kwa hiyo nikashindwa kuvitoa nje ya magereza. Lakini sasa madam nimetoa magereza, nitatoa machapisho mbalimbali yanayohusu nilichokiona magereza. Sasa nitalizungumza ili kwa kifupi sana, ili kwa sababu Mheshimiwa Matiko alishalizungumza, sitaki sana kudwell muda mrefu. Mimi ninakuja na ombi mahususi kuhusiana na magereza. Na ombi hili nalipeleka kwa mamlaka tatu. Ya kwanza, Jaji Mkuu. Jaji Mkuu ana mamlaka kwa sababu yeye ndio kiongozi wa mahakama zote za nchi yetu. Nina ombi maalum kwa Jaji Mkuu. Na ombi hili nalipeleka vile vile kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP. Na mamlaka ya tatu ambayo naiomba vile vile itekeleze jambo hili ni kamishna wa magereza. Hawa watu watatu operation ambayo mimi naomba waite ama waite jina lolote wanalotaka, ya safisha magereza. Operation ambayo itakwenda miezi 3 au 4, mkakati mahususi na wa makusudi kabisa wa kuondoa nusu ya mahabusu ambao wanaoza kwenye magereza zetu. Na nitatolea mifano ya Dar es Salaam. Kitu cha kwanza chenye tatizo kuliko vyote ni katika jeshi la polisi, kitu kinachoitwa upelelezi. Upelelezi unaendelea. Neno upelelezi unaoendelea limetumika kama mwavuli wa kuficha udhaifu wa uwezo wetu wa kufanya investigation, Neno hili linapokubaliwa mahakamani kutumika bila mipaka, linapeleka maelfu ya watu wetu kuozea magereza. Na hawa watu ni watu wengine hawana hatia. Na hata basi muda wa uchunguzi, muda wa upelelezi uwe limited. Kwanza wasikamate watu ambao hawajamaliza uchunguzi ama hawana lead ya kutosha. Pili, baada ya muda fulani kama uchunguzi huu haujamalizika, basi watu wetu waachiwe. Kuwaweka watu miaka 8. Nitatoa mfano mmoja. Nitatoa mfano mmoja very specific. Kuna kesi inayoitwa ya ugaidi. Kuna kesi ya ugaidi ambayo watuhumiwa wake wako magerezani, wengi wako Ukonga. Na mimi nilivyokuwa naletwa mahakamani, tulikuwa tunaletwa na msafara ulikuwa unaitwa msafara special. Kwa hiyo nachukuliwa Segerea na Mheshimiwa Matiko chini ya ulinzi mkali, tunapelekwa Ukonga peke yetu, tunaongezewa askari na tunachanganywa na wale watuhumiwa wa ugaidi. Tunapakiwa kwa pamoja chini ya ulinzi mkali wa watu wanaoitwa KM, kikosi maalum. Tunaletwa mahakamani. Tukifika mahakamani, kundi hili linaloitwa la wagaidi ni vijana wengi, hamna mzee, ni vijana ambao wamekaa magereza kati ya miaka 8, 9, waliokaa kwa uchache sana ni miaka 4, 5. Watu hawa wakiletwa mahakamani Kisutu, wanaingizwa moja kwa moja mahakama namba 1. Mahakama namba 1 wanapoingizwa hawa watuhumiwa wa ugaidi, haingii ndugu, haingii mwandishi wa habari, haingii mtu mwingine yoyote zaidi ya watu wetu wa ulinzi na usalama. Mimi Mheshimiwa Matiko tulikuwa tunapata hiyo bahati kwa sababu tunaletwa pamoja, kwa hiyo tunakaa pale ndani tunasikiliza na tunaongea nao. Hawa watu wamekaa magereza kati ya miaka 5 na miaka 7. Kila wakija Kisutu haitokei taarifa yao kwenye vyombo vya habari kwa sababu kesi zao zinaendeshwa kwa siri, kwa ulinzi mkubwa. Hakuna raia anaruhusiwa kuingia, sio ndugu, sio mwandishi wa habari, sio mtu mwingine yeyote yule. Na kinachofanyika ni kitu kimoja tu, upelelezi unaendelea. Wanalalamika, wanasema sisi tuna familia jamani, tumekaa huku miaka 8. Sisi na sisi ni binadamu, tumeacha wake wetu, watoto wetu wana hali gani hatujui. Tunaishi katika confinement, yani mazingira tofauti ndani ya magereza. Hawa wanatuhumiwa kwa ugaidi, uchunguzi unaendelea miaka 8, miaka 9. Wanafutiwa mashtaka, wanakamatiwa hapo hapo, wanarudishwa mashtaka mengine. Kwa hiyo ukisoma kesi unaona ni kesi ya mwaka 2018, lakini ni mtu amekaa gerezani kuanzia 2012. Naomba sana katika hii operation Safisha Magereza, jambo hili liangaliwe. Hawa watu kama tumeshindwa kwa miaka 8 kuchunguza na kuweza kuestablish makosa yao, tuwaachie huru. Kama tumeweza kuconfirm kweli wanahusika na uhalifu wa ugaidi, basi wahukumiwe kwa mujibu wa sheria. Otherwise kuendelea kuwaweka in custody, kuwaleta chini ya ulinzi mkali, hawa watu tunawaharibu. Na niseme jambo jingine la pili kwenye hili, kuwaweka watu mahabusu kwa kuonewa kwa muda mrefu hakuwaondoi dhana ya uhalifu. Kuna waharden, kuna wafanya hawa watu wawe wahalifu zaidi.